Ya kupiganga kelele ikimkaribisha bila hata wimbo, nikaongoja sana sikuiona, lakini kwa sababu wamechelewa bado kuna masaa nitasimama tena. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba mtumishi wetu wa Mungu kwanza uje hapa mbele nikuombee. Kama mama yuko, naomba uje ujoint hapa. Kama sheria ya kanisa, licha kwamba aliombewa kwa nyumba katika hali ambayo alikuwa nayo, tena wakija kanisani ni vyema. Wacha alienda kuoa, yeye atawaambia kama alienda kuoa, atawaambia hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye atasema mwenyewe. Sema amen. Labda kuna mwanamke mimi sijui, lakini mnajua. Sema amen. Yeye ndiye atasema kama aliniacha kwa mataa, siri bado atafanya nini? Atasema. But watoto, mtoto aje kwa madhabahu. Reverend wetu, najua nyumba yetu tulibarikiwa na watumishi wa Mungu wote, na naomba tu mtumishi wa Mungu, kwa sababu ya time pia usichukue time nyingi, kwa sababu ya kwamba watu wamekesha, wengine walifunga bado hawajafungua, wako na ile za anxiety, si ndio? Oh, ili itasimama saa ngapi? Wakule kamesa kapwana kwa hele kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo najua kwamba umetuletea habari njema, kile ambacho umekuwa ukisudia ndani ya moyo wako kutufundisha kama baba wetu mzazi, tena tunashukuru, si ndio? Si hatujasikia sauti yake kwa muda ya mafundisho, si ndio? Hata kama ni dakika 5, si ndio? Sitatujenga, sitatusimamisha. Basi ninachukua nafasi kumleta Reverend ambaye ni wetu, anaitwa Patrick Adwar. Haleluya. Karibu sana Adwar. Karibu sana Adwar. Mume wangu karibu sana. Mungu akutie nguvu. Asante, karibu sana. Jukwaa ndio hii. Amen.
Hey. Baba alipenda kusema haya. Asifiwe Yesu. Asante sana kwa nafasi hii. Najua sikuwa kwa programu yenu, hata bishop mwenyewe hakujua. Roho inaona mbali. Asifiwe Yesu. Kwanza kabisa nitatoa shukrani zangu. Oh, naomba mkae chini. Poleni sana. Forgive my manners. Nafikiri nimekuwa excited sana. Asante kwa kunikumbusha hiyo. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa nafasi yenye nimepata ili niweze kunena na nyinyi na kuzungumza na nyinyi baada ya muda mrefu. Yangu itakuwa ni kama ushuhuda na tena itakuwa ni kama motisha ili niweze kuwapatia motisha katika hii safari ya wokovu. Ushuhuda wangu itakuwa ni kwa niaba ya nyumba yangu na zaidi kwa niaba ya askofu. Najua wokovu ikitokea watu hupitia mambo mengi. Haleluya. Na nimesikia siku ya leo kuna wale wamebatizwa. Nawakaribisha katika hii safari. Hii safari si rahisi. Na wakati uko katika hii safari ujue ya kwamba ni safari yenye majaribu mazito. Manake mtu anaitwa shetani hupenda sana kujaribu waliookoka. Sana sana watumishi wa Mungu hujaribiwa kwa namna vyovyote ile. Kwa hivyo siku ya leo nitajaribu niwapatie Jambo moja inastahili uhimize katika hii safari. Kila safari huanza na hatua moja. Kwa hii safari ya wokovu inaanza na wewe. Na katika hii safari ukitaka kwenda haraka, basi enda peke yako, lakini sidhani utaenda mbali. Ukitaka kwenda mbali, tembea na wengine. Haleluya. Haleluya. Nikiangalia hii kanisa naona si mtu mmoja, ni watu wengi wenye mioyo tofauti, lakini mnatembea kwa imani moja. Nimefurahi kusema naona uso ya washindi. Wangapi wamekubali ni washindi leo? Haleluya. Nataka kusema vile mmekuwa washindi. Mama Askofu, umepitia changamoto mingi zaidi katika nyumba yangu pia, na umejaribiwa mpaka ile ngazi ya juu kabisa, lakini nitakuhakikishia ya kwamba imeisha siku ya leo. Yote yameisha. Amekuwa mshindi. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka ni mwaka karibu moja ama ni mwaka moja tangu tupate jaribio mzito sana katika nyumba yangu, kupoteza kijana wa nyumba yangu, kijana mmoja, kijana wa askofu, na ilifanyika ili kutushukisha imani na kutufanya wadhaifu, lakini kwa mkono wa Bwana naona bado tumesimama imara. Haleluya. Nimesikia askofu amesema kitu. Watu walimwambia nimempa talaka, nimemwacha. Hayo yote ni sehemu ya majaribu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ilikuwa upitie hayo. Na nataka kuwapatia example. Kuachwa haiwezi kuwa ya kwamba umepewa talaka. Hata kutumwa kazi sehemu tofauti na penye ulikuwa hapo awali, hiyo bado inaweza fanya uache wa karibu nawe. Haleluya. Haleluya. Askofu, nilifikiri utaambia watu nilienda Dubai. Anyway, kwa sababu umesimama na ukweli, Dubai nilienda, lakini ni Homa Bay. Yale nilienda kutafuta, Mwenyezi Mungu ameweka mkono akanyoosha. Nataka kusingle out mtu mmoja hapa, Dada Mary Alao. Haleluya.
Haleluya.
Wewe pia ulienda safari Singapore. Si tumerudi pamoja?
Yes.
Hey. Mungu ni mwema. Imani yake itoshe. So ile kenye naweza sema, askofu, pole sana, sitaki kuchukua muda mrefu. Yale umeyapitia si madogo. Kanisa imetingizwa, kanisa imepitia mawe mingi, imerushwa na wengine pia kutoka ndani na wa kutoka nje, lakini haijatingika. Kuna wale waliogopa safari wakashuka njiani, na kuna wale wamesimama ili waweze kuona ndoto ile askofu alikuja naye kwa niaba ya kanisa. Haleluya. Na Kwa wale walisimama ili waone hiyo ndoto, wote ni washindi. Nawashukuru wote. Hii safari vile nilisema inaanza na wewe na inaisha na wewe. Kwa hivyo ukiwa mshirika, usiangalie askofu, usiangalie headquarter, usiangalie branches, usiangalie mapasta wako na usiangalie marafiki. Angalia moyo wako na Mungu wako, kwa sababu kuangalia mwingine huenda ikakupoteza. Kusimama kwa imani na kuomba Mungu wako, utaona mkono wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo mimi Kenya nawaombea ni muendelee kushikana pamoja, tuendelee na hii safari na tutafika mwisho pamoja kwa imani. Asante sana. Hiyo iwatoshe kwa imani ya Bwana.
Mtu akasema kutii bora kuliko kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Si amenena kitu poa kama reverend. Amesema simama imara, yaani mimi nimeshika vizuri. Simama imara, usiangalie askofu, usiangalie pasta wako, usiangalie nani yule wowote. Shika sana imani yako, na zaidi ya yote umtumainie nani? Mungu. Piga magoti yako wewe, omba kile kinachokusudia kukifanya kifanye tena sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pale utamwogopesha shetani, ataogopa. Shetani atakuja, atatingiza, but you stand firm to do what you want to do. Say amen. There is time nilikuwa naambia my baby here, may I see to father in you home. I don't want to sit to stay here Nairobi. I don't want sioni chochote kigumu. Ananiambia my wife, are you mad? Nikamwambia no, no, I'm not mad. My husband, even used to, I'm worrying and then you go home. Pia me, I want to father in home. Akaniambia no, no, no. You are calling. When you calling, you are calling is not like mine. You just do it kenye Mungu alichokuitia. Sema amen. Nikasema thank you dad. Maana it is my dad. Namchukua kama baba. Bana ndio baba yangu aliyobaki. Bwana apewe sifa. Yeye ndio baba yangu, ndio mume wangu, ndio everything to me. Bwana apewe sifa. Walikuwa ni wanaume wangapi? Kamoja kalikonda kakabakia ye. Sasa yeye lazima anani advise hata wakati yako nyumbani. Na mtumishi wa Mungu Reverend hukusema kwamba tulipokanyaga hapo na watumishi wa Mungu katika kazi yako, Jehova alitenda siku hiyo, hata ulifanya kazi ya 14,000 ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Sema amen. Huwa nawaambia kwamba watu wa Mungu tufanye kazi kwa bidii, tusitegemee kazi moja. Sema amen. Lakini when you go east, west, home it is the best. Say amen. Alienda kushikilia kazi yake ya kinyozi ambaye ameweka kwa muda wa miaka 34 tukiwa Kawangware, na bado iko Kawangware kinyozi. Ataenda kufungua, labda ameenda kufungua kilabu ama ameenda kufungua maybe vitu ameenda kile alichokuwa anakifanya Nairobi ndiye ameenda kufungua nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. But I thanks, nilishukuru hapa kwa wale ambayo wa hapa nilipotembea na kazi ambaye anayefanya mume wangu ni kazi mzito, naweza kusema licha amekuja Nairobi kwa magonjwa, lakini ndani yake pia ni kana kwamba amekuja kupumzika, maana nyumbani ana time.
Alali usiku wote, yuko macho. Asubuhi aende angalia kamiwa kake alipanda pale kiko namna gani, atoke pale aende kwa miti zake alizozipanda ziko namna gani, zinapaliliwa ama zinafanya namna gani. Kwa hivyo amani, when you are here, don't stay in Nairobi too much and you forget your home. Bwana Yesu apewe sifa. Don't forget your home. When you leave here Nairobi, will you go home? Hivi we say, huwa wanasema wife material ndiye anastahili kukaa nyumbani. Even you a man, you are supposed to think about the home. When you put your wife home na hakuna chochote from the starting, ataendaje home? Atakwambia I'm not going home, oh, I'm still Nairobi. Oh. Say amen. Just action to you first. Onyesha exact yako. Sema amen. Unapoonyesha basi Mungu atatengeneza njia. Sema amen. Unless kwa wale mother single, and I appreciate so much Mama Mary. Well, somebody called Mary, somebody called Alice. I appreciate for you, Mama Alice. Even you are doing this very good job. Maana mwanamke single na kujenga nyumba la mawe kibungo la here Nairobi ama here Ukambani, it's not easier. Si Mungu pia amuinue, si Mungu ambariki. Maana kile ninachokifundisha hapa, kuna kile ambacho unashika, kile ninachowaelezea mahali hapa, kuna yale mambo mnayechukulia na mnaenda mnafanyia kazi, na unapofanyia kazi hautatoka bure jinsi vile wewe unavyofikiria. Sema amen. But home it is the best. Kama hujajenga bro, tafadhali tusidanganyane tu na wewe, go and enda ujenge home. Sema amen. Enda tu ujenge nyumbani. Bwana apewe sifa. Isiwe kaburi linachimbwa na nyumba inajengwa. Sitaki kuona aibu yenye ilikuwa wakati when my father-in-law died. I went there home. By the way, my baby tried sana, but the house was very cold. That is matope ni mbichi. Hata watu wanapogeuka wanaangalia, this is ya mtumishi wetu. Even the house and ametenga jana. But I appreciate my husband. Bwana Yesu apewe. Maana nilipolia nikitoka huko na aibu yote, he came Nairobi. Pale nafanya kazi, na kaenda akachukua loan. Na akasema I will go home to do something. Ikawa live only 1 month and 2 weeks, karibu 2 months, na alifanya kazi. Na nikaona hakika hata mkikuja mnakaona kaale ka kitu kako pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakutia wewe mwanaume hapa nguvu. Sema amen. Kuresign kwake kazi, aliresign akiona kwamba anaangalia, kwa sababu bado hata amebakisha tu miaka chache ifike 60. Hallelujah. Ni miaka chache, nafikiria amebakisha tu only 2 years or 1 year awe amefika pale. Bwana Yesu apewe sifa. Akaona before afike pale, unajua kwamba wale ambao mnafanya kazi mnajua kwamba wakati unapo retire the most, ikiwa 60 flat, nothing much utageti pale salary pale kazini. But when you move before, maybe there is something good you can pata pale. Nafikiria kwa wale wanafanya kazi, you know that. Bwana Yesu apewe sifa. Maana aliona nisiongoje sana pale, hii maisha hii muda before nizeeke, maana nikitoka 60 hapa sitaweza kuinama kuchakuliwa shamba, sitaweza kufunga viatu, na hakuna wa kufunga viatu mdogo. Afadhali atoke mwenyewe akiamka amefunga viatu za mbio mbio na kwenda. You see, that is it. Say amen. And we negotiate. Kaambia okay, we just go. Nimekubali. Just go. Say amen. Maana unajua ukipita pale, hata tunaambia unapotaka kuwa askofu 40, 45, 50, that is right. But ukifika 60, Utaanza kulaani watu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuona kila kitu ambacho mtu anakifanya ni mbaya. No! Are you getting me? And it is the what I called when I go to my baby here, wakati kwa tunaenda ndio tumwagiwa mafuta. Wakati tulipokuwa katika panel ya kufundishwa. I love this my baby here. Unaona vile ako fiti, eh? Sikaja kumbe. Yeah. Hata kwa nyumbani always mpaka nijue amekula nini. Mwambie mom, you are there, if I know you are a mom to nyono ulimsaa. But please my husband hakutoka Nairobi kama na kitambi. Alikuwa na anasema kilipati kitambi imeisha. Sit down. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nipate imefanya nini? Imeisha. Na ndio nilikuwa nasema tulipokuwa katika panel, waliniambia my age ambaye nimekubali kuwa askofu, it is good age. You to the maana nikizolea kwa that age na nienda naye mpaka 60 itakuwa imenisaidia sana kuliko niingie nikiwa 60 nikiwa askofu. Singeli do better, ningeli do mistake. Say amen. Hata nikiona tu umevaa hivi tu na ningeanza kwenda huko, hiyo ndio nguo ambayo unaona unakuja nayo hapa. So naona vile ng'ang'a. Maana ameshapita tayari. Sasa the way inatoka pale unasema, kwani ni mwili wazi nao ni shida. Kwa hivyo watu wa Mungu, nimezungumza jambo. Basi tuko na bibi harusi na mabwana harusi waliotoka wapi? Kwenye maji. Sema amen. Na mimi yangu hata sitaenda kwa mafundisho ati mengine marefu sana. Naenda tu kwa mafundisho kuhusu hiyo kitambaa. Wale ambao wako na kitambaa hiyo wamebeba. Maana hiyo ndio himizo yangu inatoka hapo. Bwana Yesu apewe sifa. My sister, my brother, najua wale mmetoka kwa maji. Nyinyi mumekuwa chombo kingine takatifu. Sema amen. Unaona hata vile umetengwa, sio vile penye unakaanga. Yaani umechukuliwa somebody special. Even the malaika mbinguni wamefurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Malaika mbinguni wamefurahia. Maana watano sita kuachana na mambo yote na kumrudia Yesu na kuzamishwa ama kuzaliwa mara ya pili ni jambo la maana ambalo umelifanya. Maana baada ya kukubali hayo yote na kuja uingize maandiko ya Mungu, maana sijapatia mtu maua ya kutembea nayo, nimekupatia maua ambayo ni injili ya Bwana, ambaye ni mtumishi wa Mungu Isaya. Katika Isaya 61, hiyo ni unabii wa Mungu tosha juu yako. Maana baada ya kuzamishwa ndani ya maji na wewe kuokoka na kukombolewa, basi Roho wa Mungu atakuongoza, atakupeleka kila mahali utatembea kupitia maandiko ya Bwana. Utawagangua waliogangika, waliokuwa wamepoozwa. Ni kazi ambayo sasa unastahili ufanye. Kama ulikuwa ni mtu unajichanganya changanya, unawacha changanya changanya, unasimama kwa maandiko. Kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa wa mdomo, umewacha sasa, unasimama katika andiko la Isaya 61. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni himizo na andiko ambalo lililo na nguvu. Sema amen. Na ndiposa nikapata, nikawa nina mahubiri fulani, ilikuwa mahubiri fulani ana share, na alikuwa ni Mkristo wa kiroho. Najua wanasemanga kanisa la kiroho na kanisa lile lingine linawekwa tofauti kiasi, lakini nimeona kanisa zote ni za kiroho tu. Maana sikuimba tofauti, labda ni hii ngoma tunachezanga hapa. Sema amen. Na tofauti labda ni kitambaa ambaye tunafunika, lakini yeye alikuwa ananena kwa wale watu ambaye ni makanisa za kiroho. Yule anayebeba bendera, maana alianza na yule anayebeba bendera, lazima awe ni mtu amesimama.
Ni mtu ako na zaidi ya watoto watano ama watoto sita kuendelea, na ni mtu ameshikilia nyumba yake sawasawa, maana yeye atailinda kanisa pasipokuwa na kutingizika. Lakini tunapopea watoto wadogo, wanapobeba bendera, wanaua makanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana usherati utatoka, mambo yatatoka mengi. Unajua, tunapopatia youth watu kazi ya Mungu kanisani, wengine inawapatia motisha, anapoonekana mbele basi anatangaza uume wake kufanya kazi, watu wajue kweli yeye ndio yuko. Hata kama ni kucheza, lazima madoido mengine yataongezewa, na basi mahali pale vitu vinaweza kuharibika. Lakini mtu aliye mkomavu anaweza kutenda kazi ya Mungu katika uaminifu mmoja, na kanisa la Bwana kuendelea, na kazi ya Mungu kusonga mbele, na kazi ya Bwana kupanuka na kupanuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, binti harusi, wanamwali mlio mahali hapa, ni wakati ambapo Bwana anahitaji taa zenyu. Tayari tarehe ya leo tarehe 9 mmeweka taa zenyu mafuta, hamtaki taa zenyu zizime. Na kuweka taa zenyu mafuta zaidi ni kuzingatia neno la Mungu katika kitabu cha nabii Isaya 61. Maana katika hali ya taa zako, taa yako ikiwa mafuta, utakuwa ni mtu ambaye uko moto, na utakuwa mtu wa kutapika na wala kulamba matapiko. Maana unapowachana na ya kale, sasa unajengwa katika jambo lingine jipya. Bwana Yesu apewe. Sasa pale najua tukienda tuko tofauti kidogo na Reverend, kwa sababu najua mimi naongeanga pararara mambo mengi, na yeye unajua anaenda wale watu ambao walifanya ofisi, watu ambao wanajua sasa wanaenda, alafu si unajua tena Mjaluo anaenda step by step by step. Say amen. Sasa mimi roho ilikuja ikanichanganya akili karibu, sasa akili inafanya kama kompyuta. Pa, pa, pa. Kwa hivyo mtanielewa na mtamuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, mwana maji, ni wakati wa kujipa tumaini, ni wakati ambapo wa kusimama, kusahau yote ya kale. Ilikuwa ni lahana, ilikuwa ni kukosa kazi, ilikuwa ni kukosa ndoa, ilikuwa ni kukosa watoto, ilikuwa ni kukosa loleba yote ambayo umekuwa nayo. Imani yako ikwambie ya kwamba yote yameenda na maji. Sasa nataka kuanza kuteleza, kuanza kueleza mambo mapya, njia zangu kuwa jipya machoni pa Mungu, katika neno la Mungu likanisimamishe imara, nikawe ni mtu wa kuhubiri injili ya Bwana. Ndakapowafikia waliolemewa wakapate kufunguliwa, ndakapotamka jambo lolote, Mungu atashuka atende kazi katika mume wangu hajaokoka, katika neno la Bwana litambadilisha pale ambapo alipo, katika jambo lolote litasimama. Ninakumbuka kuna wakati mmoja miaka zilizokuwa zimepita, ninafurahia sana mama yangu Mama Joy, maana alikuwa tunakutana hapa katika korido hii. Najua pia pasipo washirika kujua, ananiambia mtumishi wa Mungu, ninajua wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kiburi kimeninasa. Kenye ninahitaji ndani yako, naomba tu ni maombi unisaidie, hata kama niko kwangu, ninajua kulipo siku moja Bwana atanisimamisha na nitaendelea mbele. Na hakika katika hilo jambo mimi sikumwacha, nilisema nitasimama naye hata iwe ni magumu namna gani, bado nitamshikilia mkono. Akaniambia, askofu wangu, kumbuka mume wangu pale alipo, muombe tu, kwa maombi Bwana atafanya kazi. Wakati nawaona leo wako mahali hapa, wanashuhudia Yesu, wanahubiri Injili, ninashukuru Mungu. Na hata kwa kuzamishwa katika maji mengi, leo mtumishi wa Mungu anaweza kukuhubiria. Leo mtumishi wa Mungu anaweza kukutolea unabii. Leo mtumishi wa Mungu Can you imagine? Something's good.
Say amen. Amen. People think unabii tu ukasimama na hapo unaanza unabii. Unabii wa kwanza neno la Mungu. Oh my God, makofi kwa Yesu wewe. When we stand properly and we believe God, the first unabii priority God to give that neno la Mungu ndani yako na kumfanyia Mungu kazi. God loves you saizo, Mungu atakupenda na hata Roho wa Mungu ataanza kushuka, yaliyofichika anaanza kukuonyesha, yaliyo container anaanza kuredata, anakuchunga, anakusimamisha, anakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa hiyo mtumishi wa Mungu anasema there is the one God huo nilikuwa nataka mtu kama yule, nilikuwa natafuta mtu kama yule. Maana katika hali ya sisi kubatizwa kwa maji mengi, kuna wale watatoka na Roho wa Mungu ni unabii, kuna wale wanatoka na kazi, kuna wale wanatoka na kazi ya kanisa na hata kutengeneza ya madhabahu hivi. That's the one teacher ambaye Mungu ameweka ndani yako. Labda huwezi kusema rikotarabashenderebozanarara, lakini unaomba Jehova Ribasai, naomba unipe ujasiri na hekima, na katika hekima unaweza kutengeneza kitu kama hii. Ni pati ya Roho wa Bwana kufanya kazi kwa kanisa, ni pati ya kwanza Roho wa Mungu kufanya kazi kanisani. Unaweza sema naleta kitambaa kama hii niweke kanisani, huyo ni Roho wa Mungu anakutumikia, anakwambia likondama ya sai, anapanaangalia wengine wamelala, anaona ni vyema ya kwamba nimtumie mtu huyu. Kuna wakati miaka nyingi ulikuwa mahali hapa kanisani, huwa ninafurahianga sana na huwa ninaongeanga zaidi. Ni vizuri wakati mwingine uzuri wa mtu kuiongelea, si ya kwamba kunyamaza tu. Kuna wakati mema, dada wetu ambaye ni mchungaji Jeni, kuna mema aliyotenda mahali hapa, na lazima mema yataonekana, na mema lazima nitayashuhudia katika jina la Yesu Kristo. Maana katika Roho Mtakatifu alimjaza akamuinua, alikuwa anajua sitakosa chakula, hata televisheni yangu ya kwanza ambaye ni fulani, hata licha ni kadogo hivi, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kusema hapana, lazima askofu atoke katika box. Wakati ilikuwa inaitwa matumbo ya mgongo, wacha askofu atoke katika mgongo, wacha na yeye pia aone kwako kajijitali. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu alimtumikia zaidi, akaona mahali hapa kuna sufuria, akaanza kutafuta vile sufuria itapatikana, akaangalia kuna vikombe, akaangalia vile vikombe vitapatikana, akaangalia kuna masahani, akaangalia vile itapatikana. Huyo ni Roho wa Mungu anamuongoza, maana sio yeye, Roho wa Bwana anamuongoza. Akamwambia tenda hili jambo, maana mimi nitakuinua. Katika nafasi ya Roho, Roho ana sehemu pana. Haleluya. Mwami Yesu. Mtu akasema Yesu aliza ubalunji yalireba shamulala kulia huru aliza ubalunji yalireba shamulala kulia ona. Basi kazi ya Mungu ilifanyika, na ilipofanyika nafikiria ilichukua zaidi ya miaka zingine tena, na sasa wakaona inastahili tunaweza kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. When God raised you in the church, it's not supposed lazima utoe unabii. Sio lazima ati hata uhubiri sana. Kile ambacho Mungu amekupea, kila mmoja anapewa sehemu yake. Say amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. When you ask this here, Mama here, Mary, and Mama Florence, when I In the church, na wakati Yesu akanijaza, I was don't know even to say what to God. Nilikuwa nakuja tu, kazi yangu ilikuwa ni kuruka kama mshenzi. Kuruka, maana hii ndio kazi nilikuwa naweza. Baada ya kupokea roho, mwiwazo la mahoba yaka. Na wewe ulile Mungu. Wakati wa Yesu kuniinua ndani ya Roho Mtakatifu, mimi nilikuwa nachazongwa tu. Sasa hizo nimetembea na maybe my two daughters na son wanashika nguo wanalia, "Mom, what are you doing? Go home, just go home." Naambia nyinyi hata sirudi kutembea na nyinyi. Sita sasa zile nimemaliza, nimerudi katika hali ya kawaida. Nyinyi sirudi kutembea na nyinyi, mtakaa kwa nyumba. When I want to see the God again, I'm a container. I'm a reconciler. Nani alibaba basaida? Alafu nakuja mnanishikilia hapa mnanililia. Endeni mlilie baba yenu. Bwana Yesu asifiwe. I told you the truth. Next Sunday sitakuja na watu hizo wama. Naambia kaa pale. I have my in-law. Tuko tunakaa naye ploti moja. Mwambie, yeah. Now, this is my wife. This is your children. If you want to give it the food, give. If you want to wash, wash. For me, hata sometimes I can go and leave. Niende for good. Si watoto na hiyo boma. Uone vile utafanya. Anasema, hata kama mambo ni magumu, najua Mungu wa huruma. Hey, hey. Baba, mambo ni magumu, najua unaweza. Yesu akafaida, akaanza kusaida kii ndani ya kontima dai, na Bwana akaanza sasa kuniinua. Kama ni watoto walikuwa wanafanya wananizuia, kwanza niliwaweka kando kwanza, ili Bwana anisimamishe. My sister, my brother, you are here today. Forever, where are you coming from? I don't know. But your background, you know. You were not game to church. We were supposed to stand with it. And that game was imelala. It's only you, God, to came to show you. I give you this, you are not to do. I will snatch you. Atakupitishia kwa mateso. Mateso utakayaona yatakuwa mazito. Utajiuliza hata kama mambo ni magumu. I oh, ribasaya raboshe. Mtu wa Mungu lia Maria. Jambo ni kushika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia siku zote ni kwa sababu wa Roho wa Mungu aliyeniongoza mimi Flora Vienda Hadwar, hakunipa roho ya hasira, hakunipa roho nzito wala roho ya chuki. Alinipa roho ya uvumilivu, roho ambaye ni Yesu Kristo. Na katika roho ni kuvumilia mazito yanapokuja na kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia nyuma. It's